Maadili na uongozi ndio mada ambayo tunayoizungumzia, ambapo pia imepenyeza kidogo swala la ufisadi, huku tukiangazia baadhi ya kesi ambazo tumeelezewa na Philip zinazoendelea, lakini akitaja kwamba kuna baadhi ya sheria kidogo ni hafifu. Vilevile tumeweza kusikia kutoka kwa wananchi wa Kenya wakitoa kauli zao kuhusiana na namna baadhi ya wabunge. Nadhani Mheshimiwa Emmanuel, nitakupa fursa ya dakika 2 tu kulizungumzia hili swala kwamba Wakenya wanawalaumu sana baada ya kupata uongozi, ni kana kwamba munawatenga kabisa. Hili mbona inakuwa hivi sana kwa wabunge kulaumiwa kwa haya? Je, ni kweli kwanza?
Kwanza nimshukuru sana dada yetu Becky kwamba wale Wakenya ambao wamehoji ni wale Wakenya ambao kweli wametupatia feedback ambayo tunastahili kupata. Na pili pia tuseme kwamba ni muhimu kusema ukweli, haswa yule Mkenya ambaye amesema tunaangazia mahala ambapo pale yule mtu ambaye tayari ana zake, lakini unamuongeza zingine tunapopata msaada. Kwa hivyo ndio maana tunasema yule kiongozi ambayo anatakana kuchaguliwa kwetu wananchi, tutaomba kwamba mpige msasa, muangalie awe kiongozi ambaye anaangalia hali ya Mkenya kamili. Ukiwa yule kiongozi akiwa ni kiongozi ambaye anaangalia usawa vile ulivyo katika chapter 6, kwamba usio unatenganisha, bali uwe mtu wa kuamua kiusawa, ni itakuwa kwamba itakuwa vema na huyo kiongozi hata angalia kwamba huyu apewe na huyu asipewe. Kwa mfano ndugu yetu Ali, yale ambayo yule Mkenya amezungumzia kwangu mimi ni kuhusu kama CDF. Wakati unapopitisha basari, usije ukaonelea kwamba umpatie yule ambaye tayari anafanya kazi na unawacha yule Mkenya wa chini kabisa, mtoto wake asiende shule, lakini yule mwingine amekwenda katika national school, unampatia hela mingi akwende national school. Angalia yule aliye chini, umshike mkono pia naye apande, hata kama ni kwenda katika day school akwende, lakini yule pia wa national aweze kwenda. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia kwamba yale ambayo yule Mkenya amesema ni kweli.
Vyema kabisa, nitakuja kwa Philip hapa sasa tukiendeleza mjadala, manake muda nao kidogo ni kama unatupa kisogo. Philip, kulitolewa kauli kwamba kutakuwa na wakati mgumu kwa baadhi ya wale ambao wanawania sana nafasi za uongozi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Hii ni kauli ambayo ilitolewa hapo juzi na pia imekuwa ikitolewa hususan kutoka upande wa IEBC. Hivi upande wenu kama tume nyinyi, ni mambo gani mtakuwa mnaangalia kabla ya mtu ambaye anataka kuwania nafasi ya uongozi wakati wa uchaguzi mkuu unaokaribia?
Kwanza ningependa kusema ya kwamba upande wa sheria, kabla sijaingilia mambo ambayo tutafanya tukikaribia uchaguzi, upande wa sheria mbunge Bwana Wangwe amesema ukweli ya kwamba katiba yetu ndio sheria kuu na kuibadilisha unatumia njia tofauti kuliko kubadilisha hizi sheria zingine. Na kwa wakati huu tuko na ushirikiano mzuri sana na kamati ya bunge inayojihusisha na maneno ya haki na sheria, the Justice and Legal Affairs Committee, na wanakamati wametuhakikishia kwamba zile sheria ambazo wanaweza kutubadilishia watatusaidia. Nikiangazia mwaka ujao, ningependa kusema ya kwamba tayari kipenga kishapigwa. Mwenyekiti wa IEBC alisema ya kwamba kutoka tarehe 9 mwezi wa Februari wale watu wote ambao ni wafanyikazi wa umma, yani civil servants, na wanawania viti, wanawania uchaguzi, lazima waache hizo kazi zao ili waingie kwenye kiwanja wakapambane na wanasiasa wenzao. Na sisi kama tume ya kupambana na ufisadi na maneno ya maadili tutakuwa hapo tayari tukitazama wale ambao wanafaa kuwa wameshawacha hizo kazi, kwa sababu hawafai kuwa wakiendelea na kazi ya umma ikiwa wanaingia ugombeaji. Na pili, zaidi ya hapo, kama unavyojua Ali, wagombeaji wote kutoka wabunge, maseneta, magavana, hata wawakilishi wa wodi, yani MCAs, wote lazima wajaze ile fomu inaitwa self declaration form. Na kama unavyojua hiyo self declaration form ni kama kiapo, kwa sababu hapo mwisho unapotia sahihi unasema yale mambo ambayo umejaza kwenye hiyo fomu ni ya ukweli. Na tunatarajia ya kwamba kuna watu ambao ni mafundi, ni werevu sana, Watajaza mambo ambayo ni ya uongo, na ikipatikana ya kwamba mambo hayo ni ya urongo watashtakiwa. Na mfano ya mambo ambayo tunatarajia kuona ni watu ambao wataweka stakabadhi ambazo ni gushi, ambazo si za ukweli, watatudanganya kwamba wana kiwango cha elimu ambacho si cha ukweli, na muhimu pia ni kutudanganya ya kwamba hawajawahi kuwa na kesi mahakamani, kesi kotini, huwa wanatudanganya na bado hiyo tutagundua. Nikienda kukamilisha, ningependa kurejea maneno ambayo yalitajwa na mwenzangu Buka. Kama ni ukweli Buka na chama chao cha wakomunisti wanajihusisha na EACC katika kupambana na ufisadi, Buka anajua kwamba sisi EACC hatuko hafifu kama vile alivyokuwa anataja. EACC kwa wakati huu nimeshasema kuna magavana 9 ambao wako mahakamani. Hao ni 20% ya magavana wote nchini. Kwa hivyo kama tume ingekuwa hafifu haingekuwa imetekeleza hayo yote. Pili, tumefanya hizo lifestyle audit. Na ni vizuri kwamba Buka ametaja lifestyle audit kwa sababu mimi ni mojawapo ya mawakili ambao wamewasilisha malalamishi mahakamani na tukafaulu na tukarejesha mali mingi sana kwa njia ya unexplained assets na asset recovery. Tumerejeshea Wakenya mali mingi ambayo iliporwa kwa njia ya ufisadi. Kwa wakati huu tumerejesha zaidi ya milioni 26 in the last 5 years.
Vyema.
Mwisho, ningependa kukumbusha wasikilizaji na watazamaji ya kwamba kwa mara ya kwanza tume imehakikisha kwamba kuna mbunge mwanasiasa ambaye bado yuko bunge alihukumiwa kutokana na juhudi za tume. Kwa hivyo tume iko kwenye mstari wa mbele kupambana na ufisadi.
Kwenye hilo hilo swala ambalo kidogo umemwingilia Buka, ulikuwa kuna swali kidogo ambalo ulisema unataka kumuuliza Philip kuhusiana na masuala haya ambayo tunayozungumzia. Labda unaweza kumuuliza hivi sasa. Wasiwasi wako ni upi?
Asante. Naweza mwambia tu Philip, ndio chama cha kikomunisti cha Kenya tumekuwa mstari ya mbele kupambana na ufisadi, na pia tumuhimize ya kwamba tumpe moyo, asikate tamaa.
Ndio.
Kuna bado matatizo hapa na pale kwamba nafikiria tumeshirikana nao sana pande ya Western Kenya, pande ya Game, pande ya Siaya, lakini cha muhimu ni kupunguza muda ya kufanya utafiti kwa sababu wale wakora wako pale wanaendelea mbele, wanatumia mahakamani, wanatumia pesa. Sasa swali yangu, hata kama si swali, ni kuhimiza ya kwamba zile kesi zipo pale Siaya ama Game, ya kwamba tumeona wiki iliyopita kuna mbunge mmoja ameenda pale mahakamani kusema ameharibiwa jina, si hawezi, si mtu anafaa kuulizwa maswali ya kufanya na pesa inavyotumika pale
Eneo bunge.
kwa CDF, kwa sababu yeye umejua hana nafasi ama si employee ya pale NGCDF.
Ndio.
Sasa alafu ile protection wanapea whistleblowers, pia nilikuwa nafikiria watafute njia ya sheria ile mtu akitaja hizo akuwe whistleblower, akitaja mambo ya
Kufichua ufisadi fulani.
kufichua ufisadi fulani, basi wapate hiyo protection ili kesi ya kwanza iendelee imalizike, kwa sababu unapata mtume iko na kesi ya corruption, lakini ule mwanasiasa ashakimbia kotini anasema nimeharibiwa jina. Sasa unapata ule anapigiwa fine na bado kesi bado iko kwa tume.
Haijaanza. Ndio, ndio, ndio.
Sasa ikifika hapo basi tume inafaa ikuwe na nafasi hata kuenjoin hiyo defamation case, ndio sasa wa protect wale watu wanafanya whistleblowing.
Vyema kabisa.
Ya pili nilikuwa ya Emmanuel, kama umeniruhusu kidogo, kwa sababu tulikuwa tunaongea mambo ya maadili na nilikuwa nataka kutaja ile kipengele cha 10 ya article 10 ya constitution, tuna hii social rights, na pale mbunge tukiangalia tunasema kila mtu hapa Kenya anafaa kuwa na ile right ya proper housing na kuwa hata na right ya kufanya kazi, tena kazi ile tunaita kazi na dignity, na pia nyumba ama mambo ya access ya maji na hali kadhalika.
Ndio, ndio. Aha.
Mambo tumeona tuko sasa kabla mwaka moja tu tufike uchaguzi, lakini tukiangalia sheria ya Kenya hatuoni kama hiyo kipengele ya 10 Wametengeneza mambo ya, kwa sababu ukiongea mambo ya dignity, umeongea mambo ya ubora pale bunge. Ni sheria gani wameanzisha ya kutekeleza hiyo kipengele cha 10?
Cha 10.
Ndio.
Asante sana kwa hoja hizo. Kumbuka pia tunakushirikisha ni vipi tunaweza kuhakikisha kuwa tunawachagua viongozi wenye maadili. Mtazamaji, ni vipi tunaweza kuhakikisha kuwa tunawachagua viongozi wenye maadili? Moja kwa moja nampisha mwanahabari mwenzangu Beki atuelezee kuhusiana na kauli ambazo umeweza kuchangia kuhusiana na swala hili. Beki.
Asante sana Manzu, kauli ni nyingi kweli. Swali hilo ulivyoliuliza ni vipi tunaweza kuhakikisha kuwa tunawachagua viongozi wenye maadili. Mmoja anayejiita Kinyanjui wa Gitau kwenye mtandao wa Twitter anasema kwa kuhakikisha wanaonunua kura kwa kupatiana pesa hawapati hizo kura. Mwingine anajiita Omomura Egesora anasema interrogate chapter 6 of our constitution, bar people with questionable character from contesting and tell the youth to stop taking corrupt people as their role models. Mwingine anasema, anajiita Brian Kipkorir, anasema we know viongozi wenye maadili and we know conmen and thieves, but it is rooted in us that we must elect that famous thief or a conman. Viongozi wenye maadili, majority of them are governors and MCAs, wale wengine ni wanasiasa. Anajiita Brian Kipkorir, maoni yake hayo. Kwenye jumbe fupi, kuna mmoja amesema uongozi na maadili mema, kwanza kutumikia wananchi wote bila ubaguzi. Pili, viongozi wote wakiheshimiana, kutumikia raia ni rahisi na nchi yetu itakuwa bora. Anajiita Jacob Sirwoni kutoka Taunet, Nandi. Mwingine anasema tafadhali naomba, kumradhi, poteza ujumbe huu. Mwingine anasema Kenya hii hakuna maadili kwa sababu viongozi waliotangulia ndio walioharibu maadili. Kwa hivyo hakuna maadili yanaweza fanyika. Natumaini ya kwamba tuko na matumaini bado na tutaweza kupata suluhu. Mwingine anasema corruption laws are made by corrupt leaders, so don't expect any changes. Kwa ufupi, mwizi hawezi kushika mwizi mwenzake. Maoni yao hayo ni maoni yako mtazamaji. Mwingine anasema mimi ni mwalimu tajika kutoka Nairobi. Wanaoendeleza ufisadi ni polisi, au ndio wanafanya upelelezi na kupeleka mhalifu kotini, walakini wanaitisha hongo ili uchunguzi ufanywe bila maanani, ila jaji atupilie mbali kesi. Maoni ya mwalimu huyu kutoka Nairobi. Mwingine anasema hili swala zima la maadili, kuna certificate of good conduct ina maana gani? Watueleze wageni studioni. Anajiita James Mbwabi kutoka Mombasa. Mwingine anasema we make corruption, njia moja ya kumalizana na maadili mabaya ni we make corruption a capital offense. Maadili yatakuwa yanazingatiwa to the latter. Anajiita Francis. Na swali la mwisho nasema viongozi ni hao hao tu, hakuna mzuri. Anajiita Hamisi Kombe. Na mwisho kabisa swali hili linaelekea kwa EACC. Anasema why is it that most of the people who are taken to court by EACC are those that don't support certain politicians? Jumbe ni nyingi kabisa, lakini hatutaweza kuzisoma zote. Manzu.
Asante sana Beki kwa kauli hizo kutoka kwa wananchi. Wakati tunapoelekea kutamatisha kipindi hiki, mtazamaji, nitaanza na Philip, tupe kauli zako za mwisho na ikiwezekana labda ujibu hilo swali ambalo limeulizwa hapo kuhusiana na huyo bwana mmoja kwamba tunaegemea upande mmoja kuwakamata watu fulani.
Asante sana Ali. Ningeanza kwa kusema ya kwamba tume ya kupambana na ufisadi ni tume huru. Hata ukiangalia kwenye sura ya 6 ya katiba inasema there shall be an independent Ethics and Anti-Corruption Commission. Kwa hivyo ni tume huru, haiegemei upande wowote. Na ukitaka kujua ya kwamba haiegemei upande wowote, ukiangalia wanasiasa wote ambao wako na kesi mahakamani, sisi kama tume hata hatujui vyama vyao wakati tunaanza uchunguzi. Kwa hivyo haiegemei upande wowote na hakuna ubaguzi, na tunategemea stakabadhi ambazo tumepata. Ndio kwa maana wote wako mahakamani. Hakuna mtu anaweza kusema kwa hakika kwamba ameonewa ama hana makosa. Nikirejelea swala la mwisho ama matamshi yangu ya mwisho, Ni kwamba ni vizuri Buka ametaja haki za kibinadamu, ingawa alikuwa anataja kipengele cha 10 cha katiba, lakini hiyo ni sura ya 4, chapter 4 ya katiba ninazungumzia haki za kibinadamu. Ni muhimu Wakenya wafanye ile inaitwa connection kati ya vitendo vya kifisadi na haki zao za kibinadamu. Ikiwa hauwezi pata matibabu kwa sababu ya ufisadi, unajua haki yako ya kuwa na afya bora imekiukwa. Ikiwa unasafiri kwa gari ambalo ni gari bovu alafu lipate ajali na ufe kwa sababu askari aliwachilia ipite ikiwa bovu, ujue ya kwamba haki yako ya maisha imekiukwa. Ikiwa hakuna usalama kwa sababu tumekubali majambazi na magaidi, ulinganishe ufisadi na haki zako za kibinadamu.
Vyema.
Na ukiwa ushajielimisha hivyo, itakuwa rahisi sana kuchagua viongozi msimu ujao wa uchaguzi, kwa sababu huyo mtu angekuwa mfanyikazi wa aina nyingine yeyote, haungemchagua ikiwa ako na kesi ya ufisadi.
Asante sana Philip. Labda kwa mheshimiwa, labda kauli yako ya mwisho dakika moja tu kabla ya kufunga mjadala wetu.
Yangu ni kwa yule Mkenya ambaye amesema kwamba mwizi hawezi akashika mwizi mwingine, na akilinganisha kwamba sisi wabunge tunatunga sheria ile hali sisi wenyewe ndio tuko na corruption, tuko corrupt, kwamba sheria ni msumeno. Yule anayedunga sheria akiwa kwenye serikali leo, kesho atakuwa kwenye upinzani. Kwa hivyo sisi katika bunge tunadunga sheria kulingana na vile hali ilivyo. Ile sheria ambayo imekuja mbele yetu ndio tunayofuatilia. Kwa ndugu yetu Buka ameguzia kwamba tukisoma chapter 10 kuna mambo ya nyumba, kuna mambo ya dignity na ni vipi hatujafanya. Nataka nimwambie ndugu yangu Buka kwamba asisome tu chapter 10, article 10 peke yake, bali asome pamoja na article 43 under socioeconomic rights, kwamba hiyo ni kazi ya serikali ambayo iko mamlaka. Kwa hivyo ukiangalia serikali ya Jubilee, mambo ya nyumba imefanya housing, mambo ya usafi, afya imeleta mambo ya universal health coverage. Kwa hivyo ukiangalia vile dunia, vile sheria ambayo amegusia kwamba tumefanya nini, sisi tunapitisha katika bunge leo, ndugu yetu Ali, tunazungumzia mambo ya National Hospital Insurance Fund kufulfill mambo ya universal health coverage. Kwa hivyo ni mambo ambayo bado tunaendelea na tunaomba kwamba tutaendelea kuifanya mpaka tumalizie.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Emmanuel Buka katika kumalizia kauli yako ya mwisho kabisa dakika moja.
Asante sana kunipea hii nafasi. Mambo machache tu. Ya kwanza ni kuambia Wakenya ati mapambano bado yanaendelea. Wasipopambana basi watabaki pale pale. Kwa sababu naona hata watu wanasema ati hii serikali inatimiza mambo ya universal healthcare. Wanasema ati serikali kuna na harakati ya kufanya mambo ya housing. Lakini tumebaki tu na hii serikali imekuwa kwa serikali kama 9 years na bado tunaona watu ni wafukara tu, watu waendelee mbele. Sasa mimi kitu nawahimiza Wakenya wote ni chama cha kikomunisti cha Kenya zitaendelea kuleta wale tunaita progressives na revolutionaries kupambana na mambo ya ufisadi, kupambana na hii tunaita sasa mfumo mbaya ya ubepari hapa Kenya.
Ndio. Ndio.
Na tunawauliza ya kwamba watupee moyo, na pia tukiwa kwa mapambano pale kwa street tukiongea mambo yao wajiunge nasi, kwa sababu hakuna kile watapata.
Vyema.
Hata hii mambo ya katiba na mambo tunaongea leo ya sura ya 6 ilitokea na pambano ya watu wa Kenya.
Asante. Ndio.
Asante sana.
Asante sana kwa ujumbe wako Buka, na vile vile Philip ambaye yuko katika ofisi zetu zilizo katikati mwa jiji la Nairobi kutoka EACC, asante sana. Na vile vile Mheshimiwa Emmanuel ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu pale, shukran kwa muda wako. Mtazamaji, mimi nakuacha na moja tu. Kuna mtazamaji mmoja alituma ujumbe akasema hakuna maadili sababu ya viongozi, ila sote nachosema hapa ni kwamba sio viongozi wote, inatuhitaji mimi na wewe kubadilisha maadili kuanzia huku chini Kuja juu itakuwa ni rahisi sana, lakini iwapo tutakuwa ni wenye kuwalaumu viongozi, tunadhani tujiangalie sisi wenyewe. Unaponyosha kidole kimoja kwa mtu mwingine, basi vingine vinakuelekea wewe. Tuanze kubadilika sote, tulete jamii bora ambayo itakuwa ina mwelekeo katika siku za usoni na jamii ambayo itakuwa iko chini ya misingi ya maadili. Naitwa Ali Manzu, tutaendelea na mjadala manake siasa ndio imeanza hivi sasa. Hadi wakati mwingine, mwanahabari mwenzangu Akisa anakuja na taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Endelea kuwa nasi, asante.